Ndio wakiingia ndio hajui mambo ya hapa.
Wafanyabiashara katika soko la Kagio, kaunti ya Kirinyaga, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya ujenzi wa mifumo mipya ya mabomba ya kupitisha maji taka kukamilishwa. Mabomba hayo na mifereji ya maji sasa yatakomesha mafuriko yanayoathiri mji huo, hususan soko la Kagio kwa miaka na kusababisha hasara mamilioni ya pesa. Soko hilo ambalo ni kubwa la mazao ya mboga na mengine ya kilimo cha bustani katika eneo la Mlima Kenya limekuwa likikabiliwa na mafuriko wakati wa msimu wa mvua, hivyo basi kulemaza shughuli za kibiashara na uchumi kwa wafanyabiashara hao. Chama cha wafanyabiashara wakiongozwa na Emma Waithera wameipongeza serikali kwa kuanzisha mradi hii ambayo imebadilisha mji huo kwa kitovu kikuu cha biashara tofauti hapo awali.
Wanaendelea kufanya hapa kututengenezea barabara mzuri hapa town na pia drainage zetu tunashukuru kwa kuwa sasa ziko sawa, maji inaweza pita vizuri bila pingamizi yoyote. Tumeweza kuona ya kwamba hata mvua ikinyesha kubwa, venye hizi drainage zimetengenezwa, hakika maji itaweza kuteremka vizuri. Pia sasa hata maneno ya magonjwa, hizi maneno ya umbu kidogo sasa inaenda ikiisha, kwa kuwa sasa drainage ni safi na maji inaweza kuteremka na njia ipasavyo.
Watu wanafurahia kwa venye drainage iko sawa, barabara iko sawa, na tumekaa miaka mingi, miaka mingi sana hatujaiona hivyo. Soko tunaweza sema kwa serikali iharakishe mambo ya soko, sababu soko ikiisha tutaondoa msongamano ya watu, ya magari, ya parking, hiyo yote tutaondoa. Soko kama inaweza isha, watu wa soko warudi kwa soko, hiyo inaweza saidia. Inaweza saidia wa mwananchi wa Kagio, sababu Kagio huwa inakuja ndio soko kubwa sana.
Naam, bila shaka taarifa hiyo kutoka Kagio inanipatia mimi nafasi ya kupata tama la maji. Nikirudi takuja kuingia kwenye majadiliano kuzungumzia masuala ya gredi ya 10. Je, wanafunzi wako wepi? Takriban 500,000 hawajafika katika shule walizoitwa. Taarifa moja tumeiona, mmoja wa wanafunzi kutokana na karo na hela ambazo familia zake haina, imembidi awe katika majalala yale aweze kuokota plastiki ili aweze kuuza ili angalau apate nafasi ya kujiunga na sekondari ya juu. Tuna hayo na mengine takuwa tunayajadili katika sehemu hiyo. Sende mbali mtazamaji.
We value your feedback and welcome your comments, queries.